Mbeleni eneo hili lilifurika watu waliokuwa wakisubiri kuchanjwa dhidi ya COVID-19, ila sasa ndivyo hali ilivyo. Ikiwa ni mida ya saa 6:30 hapa katika hospitali ya Kenyatta, takriban watu 15 tu wamejitokeza kuchanjwa.
The last 2 months, the numbers have quite gone down. We could do like around 40, 50 in a day. Yeah.
And previously, what was the number?
It was 600 to around even 700 in a day.
Katika kituo ambacho tulikaa kwa muda wa saa moja, ni watu wanne tu ndio waliofika kudungwa chanjo. Wengi wanaojitokeza kuchanjwa ni wale wanaohitajika kuwa na cheti cha chanjo ya COVID-19 kabla ya kusafiri.
The biggest reduction in uptake actually started following the reduced positivity rate.
Katika majuma mawili mwezi huu wa Aprili, takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa Wakenya 8,863 huchanjwa kila siku. Idadi hiyo ni ndogo ikilinganishwa na lengo la kuwachanja Wakenya 150,000 kila siku.
We've just entered our flu season, which runs between April and June, at times going to July. People will start coughing. You better take the protection before it strikes. We must see what is happening in China. We must learn from what is happening in Europe and be better prepared ourselves.
Je, kwa nini Wakenya wengi hawataki kudungwa chanjo dhidi ya corona?
Mimi naona hata hatuna corona. Corona iliisha.
Maambukizi ya corona huku nchini, hapa nchini yanaonekana kabisa kwamba yamepungua.
Iwapo umewahi kuugua corona na unadhana kuwa huwezi kuugua tena, ole wako.
The immunity being conferred by previous infection, as the science has shown us, is very short term, it's time limited. In fact, 3 to 4 months, you can get another infection.
Chanjo ya corona humpa mtu kinga ya miezi 8 tu, na hivyo kila aliyepata dozi kamili anahitaji kupata dozi ya tatu ya kuimarisha kinga.
If we are going to have an upsurge, you are definitely at a high risk of infection. If it is 6 months since your second dose, it's very likely you no longer have any vaccine protection.
Kenya inalenga kuchanja watu milioni 19 wakiwemo wanafunzi ifikapo Juni mwaka huu. Ben Kerera, K24, saa 1.